Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amesema nchi hiyo itateua mjumbe maalum wa Pembe ya Afrika ili kusaidia juhudi za kukabiliana na changamoto za kiusalama. Yi pia ametoa mwito kwa nchi za ukanda huo kufanya mazungumzo ya amani.
一是要加强义利对话，坚持走团结自强之路，要通 过平 等协商，把地区的命运掌握在自己手中。
Kwanza, mnafaa kuongeza kasi ya mazungumzo ili kuondokana na changamoto za kiusalama katika ukanda huu.
我们 建议地区 国 家可以尽快 的 召开非洲之 角和平会议，就此 进行深入探讨，形成政治共识，协调采取行动。
Nchi za Pembe ya Afrika na raia wake wanapaswa kuwa huru badala ya kuingiliwa mambo yao, na wanapaswa pia kuungana na kutafuta umoja. Ni muhimu kufanya mashauriano na kuchukua hatma ya eneo hilo mikononi mwenu.
中 方将认 定外交部的 非洲之角 事务特使，为这一进程提供必要的支持。
Waziri huyo wa mambo ya nje wa China ameyasema hayo wakati wa ziara yake nchini Kenya, ambayo imekuwa ikifanya juhudi za kidiplomasia za kusitisha vita nchini Ethiopia kati ya waasi wa TPLF na jeshi la serikali, vita vilivyoanza mnamo Novemba mwaka 2020. Kabla ya kuwasili Kenya, Wang alifanya ziara nchini Eritrea inayopakana na eneo la kaskazini mwa jimbo la Tigray. Akizungumza katika mkutano na waandishi habari akiwa na mwenzake wa Kenya Rachel Omamo, Wang amesema nchi za Pembe ya Afrika zinapaswa kuchukua hatma ya nchi zao mikononi mwao wenyewe. Ziara ya Wang inaendeleza tamaduni ya China ya tangu mwaka 1991 ya kufungua mwaka mpya kwa waziri wake wa mambo ya nje kufanya ziara barani Afrika kwa ajili ya kuimarisha uhusiano kati ya Beijing na Afrika.